Taarifa na habari ya kimataifa ni kwa watumiaji wa mtandao wa YouTube ama moja kati ya platform ambayo hivi sasa imekuwa iko ulimwenguni. Ni kufahamisha taarifa tu katika nchi ya Australia ambapo tamko limeweza kutoka awali mara baada ya bunge la Australia, lakini pia hata kwa kiongozi na rais wa nchi hiyo ya Australia, ambapo mara baada ya kukusanya yale mawazo ambayo yalikuwa yameshazungumzwa kwenye bunge la Australia kuhusiana na matumizi ya mtandao wa YouTube kwa watoto ambao watakuwa chini ya umri wa miaka 16, basi mtandao huo wa YouTube utaweza kufungiwa na kutotumika kwa watoto wa design hiyo. Na tena waliendelea mbali zaidi ukiachana na mtandao wa YouTube, lakini pia hivi sasa pia wapo kwenye prosesi ya kuzuia pia mtandao wa TikTok kuweza kuhakikisha kwamba chini ya umri wa miaka 16 basi hawatakuwa na ruhusa wala access yoyote ya kuweza kutumia mtandao wa YouTube pamoja pia na mtandao wa TikTok. Kwa ni taarifa ambayo kwa nchi ya Australia wameweza kufikia hapo, na mpaka hivi sasa bunge la Australia linajadili tena kuangalia mitandao mingine, yani hawajaishia kwenye YouTube tu, lakini pia TikTok ipo kwenye maandalizi, kuna mtandao pia wa Telegram ambao pia upo chini ya uangalizi, pamoja pia na mtandao wa Twitter, yani kuhakikisha kwamba yoyote atakayekuwa chini ya umri wa miaka 16 basi hatakuwa na uwezekano wa kutumia mtandao wa YouTube, TikTok, lakini pia na mtandao wa Twitter pamoja pia na Telegram na hata pia mtandao wa Instagram. Kwa hiyo wameshaanza na YouTube. Kwa hivi sasa ni kwamba tamko limeshatoka rasmi kabisa kwa mtoto wa miaka 16, yani na kushuka chini, hataweza kuwa na access katika mtandao wake wa simu kuweza kutumia mtandao wa YouTube, lakini pia na mitandao mingine ambayo bado ipo kwenye prolonged, moja kati ya mchakato katika bunge la Australia. Cha msingi zaidi tukutane kwenye upande wa comment, na hiyo ilikuwa ni habari ya kimataifa.